Leo ni siku maalum kabisa kwa klabu ya Young Africans kuingia mahusiano ya kimkataba kati ya Young Africans na kampuni ya NIC. NIC ni National Insurance Corporation, ni taasisi ya serikali inayosimamia masuala mazima department au segment ya Player of the Month. Makubaliano haya ni makubaliano ambayo yanakwenda kumnufaisha mchezaji bora atakayekuwa anapatikana kila mwezi kutoka klabu ya Young Africans. Hii ni nafasi kwa wachezaji wetu wa klabu ya Young Africans kuonyesha kile walichokuwa nacho, kuonyesha talent walizokuwa nazo, kuonyesha uwezo waliokuwa nao, ili mwisho wa mwezi waweze kuwa awarded kuwa moja katika wachezaji bora katika specific month. NIC iliona kuna sababu kubwa sana ya kujihusisha na klabu ya Young Africans. Namba moja, kwa sababu ya ubora wa klabu yetu, lakini namba mbili, kwa sababu ya ubora wa wachezaji watakaokuwa wanapatikana kila mwezi. Na mahusiano hayo yatatufanya sisi kama Young Africans pia sio tu kumtangaza mchezaji bora wa Young Africans, lakini pia kupata fursa ya kuweka wazi biashara na bidhaa ambazo NIC wanazileta kwenye market. Nikuhakikishie mkurugenzi, sisi Young Africans tutakuwa wateja wako wa kwanza. Tunafanya insurance na watu wengine tofauti, lakini kwa sasa kimbilio letu litakuwa NIC. Na nichukue fursa hii pia kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, sasa insurance ni NIC pekee. Kwa mahusiano haya, Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huu ambao ni mkataba wa miaka 3. Na mkataba huu utakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans kunufaika kimapato kwa kiasi cha shilingi milioni 900 katika mkataba huu. Chukua fursa hii kuwapongeza sana NIC kwa kuona potential kubwa iliyokuwepo Yanga, lakini pia potential kubwa iliyokuwepo kwa wachezaji bora watakaokuwa wanapatikana kutoka klabu ya Young Africans, na wachezaji hao watakuwa ni mabalozi wa kwanza wa kuiuza bidhaa ya NIC. Leo trending ya players katika msimu huu hakuwezi kuwa kuna mchezaji anaweza kuwa anafanya vizuri zaidi ya mchezaji anayetoka Young Africans. Tazama performance ya wachezaji wetu, utakuja kuona kupeleka mchezaji bora kwenye timu nyingine ni kupoteza mapato. Tazama quality ya wachezaji tuliokuwa nao kuanzia goalkeeper Diarra na wenzake, central defense yetu Baka, Bakari, Job, njoo kwenye midfield Khalid Aucho, sogea juu pale kidogo unakutana na Zouzoua. Huwezi kumpata Zouzoua katika timu nyingine ya kutangazia mchezaji bora zaidi ya Young Africans. Huwezi kumpata Max sehemu nyingine akatangaza bidhaa yako. Huwezi kumpata Aziz katika klabu yote nyingine zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo nikupongeze mkurugenzi kwa kitendo cha kuona thamani ya wachezaji wetu, na wachezaji hao watakwenda pia kupa thamani ya biashara yako.
Tumetengeneza hii platform kuhakikisha kwamba mashabiki nao wanakuwa na sehemu ya kuzungumzia kuhusu mchezaji bora, lakini pia kuwapa motisha wachezaji wa Yanga. Hii ni sehemu tu ya ushiriki wa NIC Insurance katika kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa, linaendelea, lakini pia tunakuwa tayari kwa ajili ya AFCON ambayo tutakuwa wenyeji mwaka 2027. Kwa hiyo kujenga morali wa wachezaji, kuwapa motisha, kuhakikisha kwamba wanajituma zaidi na wanajiandaa zaidi, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri uwanjani lazima uwe umejiandaa vizuri. Lakini pia itajenga timu ambayo ni imara, lakini wachezaji ambao ni bora, ambao mwisho wa siku watakuja kuchangia katika maendeleo ya timu ya taifa ya Tanzania. NIC ni kampuni ambayo karibuni hapa imepewa sifa ya kuwa super brand, kwa maana ni kampuni inayoaminika, kampuni ambayo huduma zake ni za kimataifa, Lakini pia ni chapa ambayo inaheshimika Afrika Mashariki. Lakini pia ni kampuni ambayo pekee katika sekta ya bima kuwa na chata ya ISO. Kama unavyoiona hapo, hiyo ni chata ambayo inaonyesha ubora wa huduma na standard ya huduma, kwa maana huduma ambazo zinatambulika kimataifa na huduma ambazo zinaweza kupimika. Kwa hiyo katika kufanya maamuzi tunashirikiana na timu gani, tuliangalia timu ambazo kwanza zina management nzuri, lakini zina matokeo uwanjani, nidhamu ya wachezaji, lakini pia tumeangalia timu ambayo ina sifa ambazo zinaendana na NIC, ambao klabu ya Yanga inatiki maeneo yote na mengine ambayo hatukuwa tumeyatazama, lakini ni sehemu ya vigezo vya ubora. Kwa hiyo ni muunganiko wa taasisi ambazo kusema ukweli zinatarajia kuleta matokeo makubwa. Lakini pia NIC ina wateja wake ambao ni mashabiki wa mpira. Kwa hiyo tukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukawafikia mashabiki hawa, lakini pia kuwarudishia, kuwapa furaha, kwa sehemu ya furaha ya mashabiki wa mpira. Kwa hiyo ndio maana tumeingia katika udhamini huu wa klabu ya Yanga. Lakini pia hii ni sehemu mojawapo ya udhamini wetu katika michezo. Kama unavyofahamu, tumekuwa katika michezo katika level ya timu za taifa, tumeshiriki katika udhamini wa Tembo Warriors, Serengeti Girls, na pia ni wadhamini wakuu wa Mapinduzi Cup kwa miaka zaidi ya mitatu iliyopita. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa udhamini wetu katika michezo, na tutaendelea kushirikiana na wadau wote wa michezo ambao wapo tayari, lakini pia katika uendeshaji wao wa michezo wanaendesha katika kwa weledi, kwa uaminifu, lakini pia kitaalamu. Tunapenda tu associate na watu ambao pia makandokando nayo ni machache. Sifa ambazo klabu ya Yanga na chini ya uongozi wa Engineer Hersi tumeona mabadiliko makubwa na namna ambavyo Yanga imefanya transformation kubwa. Na transformation ambazo zimefanyika Yanga ni kama transformation ambazo zimefanyika NIC. Kama mtakumbuka wanahabari na ndugu wa Tanzania, miezi michache iliyopita, nadhani mwezi mmoja na nusu uliopita, tulipewa zawadi mbili, tuzo mbili na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa NIC kama kampuni iliyofanya mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji, lakini pia ya matokeo kwa maana ya financial performance, na kampuni ambayo imekuwa ikitoa gawio kubwa serikalini. Kwa hiyo tuzo ya kwanza ni kampuni ambayo ina turnaround kubwa kwenye ubora wa huduma na matokeo ya kifedha, lakini tuzo ya pili ilikuwa katika utoaji wa gawio. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inaendeshwa kwa umakini, lakini tunawazingatia wateja katika kutoa huduma zetu, na tumeenda zaidi kidijitali kuhakikisha kwamba wateja wetu tunawafikia, tunawahudumia kwa haraka, lakini tunahudumia kwa ubora.